Kufika katika mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya nini? Mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kiafya hutayapata kiurahisi mpaka umudu kupenya umati. Umati gani huu? Kuna vitu vingi ni umati. Moja ya umati mkubwa unaokusonga ni itikadi za imani tulizowekewa ambazo sio sahihi. Moja ya itikadi ni hii ambayo kila nikisimama ninaivunjilia mbali kabisa, ili itoke kwenye akili za watu. Watu wakiondoa hii itikadi, wengi watafunguliwa katika maisha yao. Moja ni hii, shetani aliipandikiza. Iko hivi, shetani anajua kabisa kwamba Mungu anachukia dhambi. Hiyo ni kweli, sio kweli? Ndio sababu akaamua kuileta dhambi kwa watu, akijua kwamba njia pekee ya kuwatenganisha watu na Mungu ni dhambi. Na alifikiri amefanikiwa hapa, na sio kwamba ni uongo. Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Ameficha uso wake hata msiuone. Maovu yameficha, sorry, yameficha. Anajua hii kanuni shetani, ndio maana akaleta dhambi na ameijaza kwenye akili zetu. Na mtu yeyote anayenisikiliza, ukiwaza kumwendea Mungu, sema ukweli wa moyoni bila unafiki. Ukiwaza kumwendea Mungu, cha kwanza kinachokujia ni dhambi zako. Kweli si kweli? Ukiwaza kwenda kuhitaji muujiza wa uponyaji kwa ajili yako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako, unahitaji kumwomba Mungu jambo, cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako unasema mimi ni mwenye dhambi, itawezekanaje Mungu aweze kunisikia? Ndicho kinachokuja akilini mwako. Sikia nikwambie, hujakosea. Ni kweli Mungu anachukia dhambi, haina mjadala, ni kweli, hatuwezi kuipindisha hiyo. Lakini kuna kitu shetani ambacho alikuwa hakijui. Mungu anachukia dhambi, lakini Mungu anakupenda wewe zaidi ya chuki ya dhambi. Ukipima kiwango cha chuki ya Mungu dhidi ya dhambi na ukaangalia kiwango cha upendo wa Mungu kwako, havilingani. Unasema sijakuelewa mchungaji. Biblia inasema kama neema ingelingana na lile kosa tusingelipona, lakini naam, upendo wa Mungu ni mkuu kiasi kwamba ile neema imelizidi lile kosa. Maana yake ni nini? Ikiwa dhambi ina ukubwa sawa na kiganja changu, basi neema ya Mungu ina ukubwa sawa na dunia hii mara saba. Kama hujaelewa sema rudia. Neema ya Mungu ni kubwa. Ikiwa dhambi yako ni kidole changu hiki, saizi yake ndio dhambi zako mbele za macho ya Mungu, na Mungu anachukia. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko sayari dunia mara saba. Hiyo neema ikishukia dhambi yako ni kana kwamba hiyo dhambi haikuwahi kuwepo. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Ndiyo maana anapokusamehe dhambi zako anasema hivi, dhambi zenu, anasema hivi, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Haleluya. Shetani anajua kwamba Mungu anachukia dhambi, ni kweli, lakini hajui Mungu ananipenda mimi kuliko dhambi zangu. Ndiyo maana inapokuja hoja ya kumsaidia mwanadamu, Mungu yuko tayari kutumia gharama yoyote ili aweze kukuokoa wewe. Laiti ungelijua thamani yako, usingelijinyonga. Laiti ungelijua thamani yako, usingeliharibu mwili wako. Usingeliharibu. Huyu mama anaanza kupenya. Sasa mchungaji, tunapenyaje hii? Iko hivi, hata kama unajisikia una dhambi kiasi gani, mwendee Yesu. Akapenya, akapenya, akapenya. Nilikutana na mtu mwingine ananiambia, mchungaji, naona mimi na mabalaa mengi. Nikamwambia balaa gani? Anasema balaa zangu nahisi ni kwa sababu nimemkosea Mungu ABCD. Nikamwambia Mungu gani unayemtumikia ambaye anakuchapa kwa sababu tu ya haya makosa yako? Unadhani hawa ambao wenye maisha mazuri ni watakatifu? Hakuna. Shetani ndiye anayeleta matatizo na Mungu amekuja ili kutusaidia.